The National Council of Churches of Kenya, NCCK, in collaboration with civil society organizations and various stakeholders, has organized a two-day workshop in Eldoret City, Uasin Gishu County, to discuss the importance of peace and unity as the general election approaches. During the workshop, which brought together people from different social groups, including youths and persons with disabilities, messages of peace dominated the discussion, with the church council emphasizing the importance of maintaining peace and unity, especially as the country heads toward the general election. The chairperson of the NCCK Rift Valley Branch, Bishop Emmanuel Chemengich, urged young people to take the lead in promoting peace, noting that youth have recently been involved in demonstrations, some of which were said to have disrupted public order.
Nataka kuhakikisha kwamba kwenda kwa kura hatutaruhusu hali ambayo watu wachache wanaweza kuleta mazungumzo ya kuchochea watu waweze kupigana, aidha kwa njia ya kikabila ama ya ukoo ama tofauti ya aina yoyote ile. Kwa hivyo tuko hapa kama kanisa kuhakikisha mambo haya yanaendelea vizuri.
On her part, the representative of persons with disabilities in Uasin Gishu County Assembly, Regina Chumba, called for persons with disabilities to be fully included in various matters and for their rights to be protected, especially when exercising their democratic rights. She said that for a long time, people with disabilities have faced exclusion, a situation she says should come to an end.
Kusikuwe na mtu kwamba amefichwa kwa because of disability ama stigma ya disability. Tunahakikisha wao wamefikiwa. Na kando na kufikiwa peke yake, si kupiga kura peke yake, wafikiwe kwa maisha yao ya kawaida, wapate kwenda shule, wapate kwenda kanisani. Na hiyo ndio mwito wetu kama uongozi ya watu walemavu, na hata tunachukuanga hatua kuwatembelea. Na pia kitu ambacho tunafanya pia, we make sure that even in the churches there are sign language interpreters, ili na wao pia wapate ujumbe huu. Hata kule shuleni, mashule ambayo pia ni integrated, tunahakikisha pia in as much as they are integrated, kila mtu amehusishwa, amefikiwa.
Walemavu pia ni wale wanapiga kura, na ndio maana tunaomba kwamba kuna wale ambao wameficha watu ambao ni walio na ulemavu na umefika umri ya kupiga nini kura. Kwa hivyo tunaomba wazee na ama watu wa North uzima ama kwa Kenya mzima tufanye mambo ya kwamba tukaribishe wale ambao wako na ulemavu na wamefikisha umri na bado mnaficha, mtoe hao wakate kipande na wapate kupiga kura, kwa sababu pia wako na haki ya kupiga kura.
Reporting for Kurunzi News, I am Cynthia Ochieng.